Kwa majina naitwa Dr. Esther, natokea idara ya watoto na nipo hospitali ya rufaa ya mkoa ya Dodoma, na leo tutaongelea mada tofauti tofauti kuhusiana na unyonyeshaji, ambacho kitu cha kwanza ni kujua madhara ya mtoto anapozaliwa kunyonya maziwa ambayo sio ya mama yake, na inatokea endapo kuna changamoto, mfano kama mama amefariki. Ningependa kujibu moja kwa moja. Mtoto anapozaliwa tuna recommend sana sana maziwa ya mama. Kama mama hayupo, basi anaweza kunyonya maziwa ya mtu mwingine, lakini anaweza kupata madhara endapo mama hatofuata utaratibu kabla ya kuanza kunyonyesha huyo mtoto. Tunahofia kitu gani? Na ndio maana tunampima ili mtoto asipate hayo madhara. Tunahofia anaweza akapata magonjwa mfano magonjwa kama ukimwi au hepatitis B, homa ya ini, au anaweza akapata, tunaweza tukapima Ebola pia kwa sababu ni contact ya body fluids, sawa? Au ile maelekezo na kuelimisha mama jinsi ya kunyonyesha mtoto, ule usafi, mtoto anaweza akapata mfano kuharisha, kwa sababu maziwa ya mama tunayahitaji na yanakinga 100% kwa afya ya mtoto. Kwa hiyo tunayahitaji. Kwa hiyo hayo madhara yanaweza kupata mtoto akinyonya maziwa hata kama ni ya mama yake, hajapima hivyo vitu, anaweza kupata hayo madhara. Kwa hiyo binadamu ambaye anaweza akanyonyesha mtoto akapimwa na akawa salama katika hivi vipimo na vipimo vingine mbalimbali, anaweza kunyonyesha mtoto hata kama sio mtoto wake, kwa sababu mtoto anahitaji sana maziwa ya mama, ni kipaumbele cha kwanza kuliko maziwa ya kopo. Labda ukawa hamna mbadala wa mnyonyeshaji, ndo tunaweza tukarecommend maziwa ya kopo. Mama ambaye yuko kwenye unyonyeshaji, mfano labda mtu dada yake amefariki, alafu yeye pia ana mtoto nyumbani, huyo maziwa obvious yako kwenye flow, lakini unaweza kuinitiate maziwa yakatoka mtoto anapo stimulate ile chuchu kunyonya, kwa sababu kuna wengine mmewahi kusikia bibi ananyonyesha. Bibi alishanyonyesha siku nyingi na maziwa alishakata, lakini mtoto anapoendelea kunyonya kunyonya maziwa yanakuja yanatoka. Yes, kwa hiyo any woman ambayo yuko kwenye reproductive age anaweza akanyonyesha endapo ameshapimwa na maziwa yake tunahakikisha yako salama na ya kutosha, mtoto anakuwa sehemu salama. Ya kopo, kuna maziwa brand siku hizi ziko nyingi. Kuna ambayo tuna recommend yanakaribiana ubora na maziwa ya mama, lakini sio kwa 100%. Anaweza akatumia akatoka salama vizuri akipata kiwango kinachomfaa kutokana na uzito wake, maana tunapima kutokana na uzito na anakunywa ndani ya muda gani na kiwango. Sasa akinyonya, kuna wengine akinyonya maziwa hawezi kutolerate, kuvumilia yale maziwa, mfano amekunywa mengi kuliko anayohitaji, ule utumbo kupokea na kumeng'enya inakuwa ngumu kwa mtoto, kwa sababu content za maziwa ya kopo na maziwa ya mama sio 100% zinafanana. Kwa hiyo anaweza utumbo au tumbo pale ikakuanguka kidogo, tunaita colitis au mwingine necrotizing colitis, especially watoto wachanga wanapata sana hiyo. Utaona mtoto tumbo linavimba, linajaa, utumbo unakuwa umepata inflammation. Kwa hiyo hiyo inaweza kutokea especially akitumia maziwa ya kopo ile stage za mwanzoni, kwa sababu umeng'enyaji na adaptation ya yale maziwa inakuwa uko kwa kiwango cha chini kwa mtoto mdogo.
Kuhusu maziwa ya wanyama.
Especially ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe tunashauri sana kuanza kutumia mtoto atakapofika mwaka mmoja na kuendelea. Sawa? Kwa sababu anaweza kupata cow's milk colitis tunaita kwa kidaktari zaidi, ambapo inatokea kama anapopata ya kopo. Umeng'enyaji wa chakula, kwa sababu maziwa ya ng'ombe yana protein extra nyingi zaidi. Kwa hiyo umeng'enyaji unakuwa sio efficient kwa mtoto mchanga, na anapata ile hiyo hiyo kama inakuangua then nani, na unapata kama bleeding ndani ya utumbo. Kwa hiyo anapataga mara nyingi sana tunaita iron deficiency anemia anapotumia maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo haturecommend sana kwa mtoto ambaye yuko chini ya miezi 6 kutumia maziwa ya ng'ombe. Tunarecommend akishafika especially mwaka mmoja.
Unless kama hawezi kutumia maziwa ya kopo kwa sababu ni gharama, na mfano labda mama amefariki na hamna mtu wa kuja kumnyonyesha wa mbadala, kwenye ya ng'ombe ndo tutamwambia dilute. Tunasemaga dilute kwa sababu ya kuepuka hivyo vitu vinakuwa vimemzidia kwenye umeng'enyaji. Kwa hiyo tuna mshauri ya dilute yale maziwa na maji, ndo anakuwa anatumia sasa. Maziwa ya mama yana nutrients nyingi, kuna multivitamins nyingi, kuna protein, kuna calcium, kuna zinki, kuna nitataja hapa zitafika nyingi sana. Yako mengi na ni muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto, kwa sababu mtoto asiponyonya maziwa ya mama au yakawa machache, kuna wengi wanakujaga na utapiamlo kwa sababu anakuwa hashibi, hapati maziwa vile inavyohitajika. Kwa hiyo utakuta mtoto anapata utapiamlo asiponyonya maziwa ya kutosha, au akipata vyakula vingine kabla ya wakati ndani ya ile miezi 6 ya mwanzo. Au kwa mama labda niliona wanauliza wa binti wadogo ambao wanapata watoto alafu kunyonyesha wanakuwa kama wana escape kidogo hiyo swala, na nafikiri ni maumbile na nini, wanaogopa kwamba watakuwa watazeeka kidogo, lakini ni muhimu kwa sababu kwa mama inamsaidia kutengeneza mahusiano mazuri na mtoto, kwa sababu unaponyonyesha ile positioning mama na mtoto, kuna ile eye contact kwa mama na mtoto, inasaidia sana mtoto anatengeneza urafiki na mahusiano mazuri na mama, na pia inasaidia, ni njia ya uzazi wa mpango ambayo mama hapati mimba kirahisi akiwa ananyonyesha. Mama hapati mimba kirahisi, na pia mama hapati ile breast cancer, anakuwa amepungua kuwa kwenye risk factor ya kupata breast cancer, kansa ya ziwa anapokuwa ananyonyesha. Kwa hiyo mama anakuwa na faida na mtoto pia anakuwa na faida anapofanya kunyonyesha, especially miezi 6 ya mwanzo ni muhimu sana.